Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mlipuko ikiwemo na maambukizi ya COVID-19. Hatua hizi ni pamoja na kutoa miongozo zaidi ya 15 ya namna bora ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo na kusitisha safari za ndege zetu kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeimarisha ukaguzi wa wasafiri wote wanaoingia nchini kwa kuongeza wataalamu wa afya katika maeneo yote ya mipakani, kufunga vifaa vya kisasa vya kupima dalili za awali za ugonjwa huo, kuimarisha huduma za upimaji katika maeneo mbalimbali nchini na kuweka mfumo wa kielektroniki wa kupokea majibu ya vipimo vya ndani ya saa 24 ya kupima. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, tayari serikali inafanyia kazi mapendekezo ya kamati ya wataalamu iliyoundwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaendelea kuwajulisha waheshimiwa wabunge, tutaendelea kuwajulisha waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla hatua za utekelezaji wake, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kikamilifu hali ya ugonjwa huu na tahadhari zake kupitia kikao cha wahariri wa vyombo vya habari. Nami napenda nitumie fursa hii pia kuwakumbusha na kuwasisitiza wananchi wote wazingatie yafuatayo katika kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. La kwanza ni kuendeleza tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni katika maeneo yote yenye mikusanyiko, ikiwemo katika nyumba za ibada, masoko, vituo vya mabasi, maduka na vituo vya daladala, lakini pia vyuo na shule na kwenye sherehe mbalimbali. Aidha, tunapokosa maji tiririka na sabuni tutumie vitakasa mikono vinavyojulikana kwa jina la sanitizer. Lakini mbili, uvaaji wa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza wewe mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji waliothibitishwa hapa nchini. Katika hili nisisitize kwa wataalamu wa afya kutoa elimu juu ya uvaaji sahihi wa barakoa sambamba na kuhimiza matumizi ya barakoa kwenye maeneo yote yenye msongamano wa watu. Tatu, kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri, kwenye misiba, nyumba za ibada, kwenye mipira, na hivyo kuzingatia kukaa mbali umbali wa mita 1 au zaidi kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, na kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa na mzunguko wa hewa wa kutosha. Nne, kujenga tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara kulingana na hali ya afya ya mtu na mazingira anayoishi, kama vile kutembea kwa kasi kwa muda usiopungua dakika 30 au zaidi hadi kutoka jasho, kuruka kamba, kukimbia mwenendo unaokufaa au kucheza michezo mbalimbali. Tano, kuzingatia lishe bora inayojumuisha matunda na mboga mboga na za majani kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo analoishi mtu. Pia kutumia bidhaa za tiba asili kama inavyoelimishwa na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili. Sita, kwa wale wenye umri mkubwa, wenye uzito uliopitiliza na wenye magonjwa sugu kama pumu, shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na figo, wachukue hatua madhubuti zaidi za kujikinga na maambukizi kama haya. Lakini la mwisho ni kuwahi matibabu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya mara unapoona dalili za ugonjwa huo kama mafua makali, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, uchovu wa mwili, kupumua kwa shida, kukosa hamu ya kula na kupoteza uwezo wa kunusa harufu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba tuzungumzie upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma. Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini, ambapo hadi kufikia Juni 2021 hali ya upatikanaji wa dawa muhimu aina 312 katika vituo vya huduma za afya imefikia asilimia 75.6. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 191 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, ikiwa ni asilimia 95.5 ya bajeti iliyokuwa imepangwa. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa upatikanaji wa dawa endelevu katika vituo vya kutolea huduma unakwenda sambamba na uadilifu na uwajibikaji katika kusimamia mfumo wote na mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya katika ngazi zote. Hivyo basi, serikali imeendelea kufanya mabadiliko makubwa yenye lengo la kudhibiti changamoto zinazodidimiza mtaji wa dawa licha ya serikali kuongeza mtaji huo mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi bilioni 248 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za dawa nchini vinavyomilikiwa na serikali. Aidha, vituo vyote vya afya nchini vimeelekezwa kutenga asilimia 50 ya sehemu ya makusanyo wanayopata zitumike katika ununuzi wa dawa. Kwa hiyo, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na mabaraza madiwani, mwende kusimamia kwa karibu bidhaa hizi za afya Na kuifanya kuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote katika maeneo yenu. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu ikiongoza kwa kuwa na asilimia 15.4. Hata hivyo, licha ya mchango huo mkubwa wa sekta ya kilimo, bado sekta hiyo inakumbwa na changamoto kadhaa. Aidha, tumeona wakati wa mkutano huu kuwa hoja nyingi za hisia kubwa zilielekezwa kwenye sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, siku ya tarehe 22 Aprili 2021, wakati akihutubia bunge lako tukufu, alitoa mwelekeo mpya katika sekta ya kilimo na kubainisha hitaji la kuongeza tija, kiwango cha mkopo, mauzo ya nje na mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa. Mauzo ya nje na mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa hadi kufikia asilimia 30 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, katika kutimiza azma hii, Mheshimiwa Rais kupitia bajeti ya 2021/22 ameridhia masuala mbalimbali muhimu kwa lengo la kuimarisha masoko, lakini pia upatikanaji wa pembejeo na ugharimiaji wa shughuli za kilimo. Masuala hayo ni pamoja na kuongeza bajeti ya uzalishaji mbegu bora kutoka shilingi bilioni 5.4 hadi bilioni 40.6. Lakini mbili, kuongeza bajeti ya upatikanaji wa huduma za ugani kutoka shilingi milioni 613 hadi shilingi bilioni 11.5 ambazo pamoja na masuala mengine zitawezesha ununuzi wa pikipiki 1500 kwa ajili ya maafisa ugani kote nchini na kuanzisha mfuko wa maendeleo ya miradi ya umwagiliaji Irrigation Development Fund ambayo itatumika pia kuboresha shughuli za umwagiliaji nchini. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka mikakati madhubuti kushughulikia changamoto ya masoko kwa mazao ya wakulima. Tayari soko la soya limepatikana lenye mahitaji ya tani milioni 87 kwa mwaka kwa mkataba wa miaka mitatu. Soko la nafaka nchini Sudan na mahindi ya njano nchini Misri. Mheshimiwa Spika, ili kukamilisha upatikanaji wa mbegu, serikali kwa sasa inatumia mfumo wa muamala wa mkopo Letter of Credit LC kununua pembejeo katika mazao ya pamba, korosho na tumbaku. Katika mwaka 2021 pembejeo zilizosambazwa na mfumo huu ni za shilingi bilioni 130.5. Kupitia utaratibu huu, vyama vya ushirika vitaimarishwa na kuingia makubaliano na watengenezaji pembejeo kuchukua pembejeo kwa mkopo kwa riba isiyozidi 2%. Pembejeo zinazosambazwa sasa ni za soko ni za zao la korosho ambazo kufikia tarehe 15 Julai zitakuwa zimewafikia wakulima wote kote wanakolima zao la korosho. Mheshimiwa Spika, serikali inaimarisha ushirika wa wakulima kwa mazao mbalimbali ili kurahisisha kupatikana kwao, kuwahudumia na kuwafikia kwenye masoko ya pamoja. Lengo la serikali ni kuongeza uzalishaji mazao ya kimkakati ya kibiashara ili kupata
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.